Karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya. Na kwa siku ya leo, vitu unavyoona mbele yako, hivi vitu ni special kwa ajili ya matatizo yote kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Matatizo kama indigestions pamoja na constipation. Kwa hivyo endapo tumbo linauma au upate choo vizuri, choo kikubwa kutokana na matatizo mbalimbali, basi hivi vitu unavyoviona mbele yako vitakusaidia sana kuweka mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kukaa vizuri zaidi, ikiwemo matatizo pia ya gesi. Kwanza kabisa tutakuwa na papai kama unavyoona ndugu mtazamaji, na kitu cha pili tutakuwa na nanasi moja kama unavyoonekana. Pia nanasi ina kambalishe nyingi sana na ina maji mengi sana ambayo yanasaidia kusafisha uteute ambao unapatikana kwenye kuta za tumbo kwa ndani. Lakini kitu cha tatu tutakuwa na embe moja kama inavyoonekana. Embe hili tutalitumia lote katika mchanganyiko wetu kwa sababu kwenye embe pia kuna fibers, yani kambalishe.
Na kingine ndugu mtazamaji,
Ndugu mtazamaji, tutakuwa na chia seed kama inavyoonekana au mbegu za chia. Mbegu za chia wengi wanaitumia katika kupunguza uzito, lakini pia tunaweza tukaitumia katika swala zima la kuhakikisha au kuondoa matatizo kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Kwa hivyo hapa tunaenda kukisaga. Unasaga kwenye blender unapata unga wake. Tunaenda kutumia vijiko angalau vikubwa vitatu, vitatutosha kabisa. Na ndugu mtazamaji, ukikosa chia seed unaweza ukatumia flax seed. Hii ndio flax seed kama inavyoonekana. Inaweza ikafaa zaidi katika swala zima la kuhakikisha kwamba tumbo linakaa vizuri na unapata choo kikubwa vizuri. Kwa hivyo utakisaga. Na ndugu mtazamaji, kama unavyoona tayari tumeshaandaa matunda yetu. Tukishasaga mchanganyiko wetu, baadaye ndio tutaweka chia seed kama unavyoona pale, au tunaweza tukatumia flax seed. Endapo utahitaji hivi vitu ndugu, vitu adimu, basi unaweza ukanitafuta kunipigia simu ili niweze kukupatia. Chia seed unaweza ukapata, lakini pia unaweza ukapata na flax seed. Na ndugu mtazamaji, sasa tunasaga juisi yetu kama unavyoona. Tumeshatengeneza juisi yetu. Tutachuja juisi yetu. Baada ya kuchuja, tutaongeza unga wa chia seed vijiko vikubwa vitatu au unga wa flax seed. Unaweza ukatumia glasi moja kutwa mara tatu ndani ya siku 5 mfululizo. Itakusaidia sana kuweka tumbo kuwa vizuri. Asante sana na tukutane katika video nyingine.